Asifiwe sana.
Tunamshukuru Mungu na ninafurahi kukuona siku hii ya leo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nataka tujifunze neno la Mungu, alafu Bwana akitupa neema tutaendelea zaidi. Somo ambalo nataka tulipitie linaitwa kimbia ili upate kushinda.
Haleluya.
Kimbia ili upate kushinda.
Kushinda.
Mwambie jirani yako, kimbia ili upate kushinda.
Kimbia ili upate kushinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na tutasoma moja kwa moja katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili, sura ile ya 9 mstari ule wa 24 mpaka wa 27. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari ule wa 24 mpaka wa 27. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 24 mpaka wa 27, neno la Mungu linasema, je, hamjui?
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Haya, mstari unaofuata anasema na kila.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Naona wengine hawajafika, lakini mstari unasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote? Hebu sema hupiga mbio wote.
Hupiga mbio wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema lakini apokeaye taji ni nani? Ni mmoja.
Mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema hupiga mbio wote, lakini anayepokea taji ni nani?
Wote.
Ni mmoja.
Mmoja.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Katika maisha au wito huu wa wokovu tulionao unalinganishwa na mwanamichezo. Sema maisha haya nilionayo yanalinganishwa na mwanamichezo, mkimbiaji.
Maisha haya nilionayo yanalinganishwa na mwanamichezo, mkimbiaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa neno linatupa habari au linatujulisha ya kwamba tuko kwenye mashindano. Sema niko kwenye mashindano.
Niko kwenye mashindano.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Na kuna namna ambayo unapaswa kwenda, kuna namna ambayo unapaswa kufanya ili kushinda, kwa sababu sio tu kwamba wote wanashinda. Tumeona hapo anasema wote huwa wanapiga mbio, lakini anayepokea taji ni nani? Ni mmoja.
Mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana yake wote hata wanakuwepo pale wanataka kushinda, lakini kushinda kunategemeana na namna ambavyo mtu amejiweka, amejiandaa kulingana na mashindano yale yaliyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana somo nimekuambia kimbia ili upate kufanyaje?
Haleluya.
Kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kimbia kwamba unakimbizwa, hapana.
Haleluya.
Paulo anasema napiga mbio. Kwa hiyo piga mbio ili ufanyeje? Upate kushinda.
Kushinda.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kushinda mbio ni kipaji. Kwa mfano tukirudi katika michezo ya kawaida, tunapoongelea kushinda mbio ni kipaji. Lakini wanapokusanyika wana michezo, utagundua ya kwamba wote wale wana vipaji. Kwa mfano ukisikia mashindano ya kimataifa, watu wanatoka nchini mbali mbali mbali, nchi mbalimbali, na hao watu wamekuwa ni washindi katika kila nchi, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanachaguliwa kama washindi kutoka katika kila nchi. Lakini wanapofika pale ni zaidi ya kipaji ndio kinachoamua nani mshindi. Unaelewa? Kwa sababu wote wanakuwa na vipaji, wote wanakuwa na uwezo fulani asilia, lakini mshindi haamuliwi kwa kipaji, ila anaamuliwa na maandalizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Namna alivyojiweka, namna gani amejipanga, namna gani ana ari ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio swala tu la kipaji, lakini mshiriki lazima awe na kipaji.
Haleluya.
Sio swala tu la kipaji, lakini mshiriki lazima awe na kipaji. Sasa vitu gani ambavyo huwa vinamwandaa mtu au vinamweka mtu katika namna ya kushinda, ndio tutaangalia siku ya leo. Ni mambo gani ambayo yanamweka mtu au yanamwandaa mtu katika namna ya kushinda? Jina la Bwana libarikiwe. Katika kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 Mstari ule wa 7, waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa 7.
Haleluya.
Neno la Mungu linasema, Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 7, anasema
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
haleluya. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Huyu ni Paulo ambaye kule mwanzo alikuwa analinganisha wito tulionao na mbio.
Michezo
Kwa anasema sasa nimevipiga vita vizuri. Hapa anakaribia kufariki, anakaribia kumaliza wakati wake duniani. Kwa ana conclude, anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri.
vizuri
Anasema mwendo nimefanyaje?
nimeumaliza.
Nimeumaliza. Maana yake hakuishia njiani. Hebu sema hakuishia njiani.
Hakuishia njiani.
Alijua, na kitu cha muhimu, alijua ya kwamba napaswa nifike pale, napaswa nimalizie hivi, napaswa mwisho wangu uwe hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio nimekwambia kimbia ili upate kufanyaje?
Kushinda.
Kushinda. Hebu sema nakimbia ili nipate kushinda.
Nakimbia ili nipate kushinda.
Na uwezi ukashinda ukiishia njiani, lazima umalize mwendo. Hebu sema lazima umalize mwendo.
Lazima umalize mwendo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema nami nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Haleluya. Nimeilinda
Unaona? Kwa halikuwa tu swala la kupiga mbio, anasema kuna kitu alikuwa nacho. Anasema imani nimeilinda. Anasema baada ya hayo nimewekewa taji ya nini? Ya haki. Sema taji ya haki.
taji ya haki.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ambayo mhukumu wa haki ambao ni Mungu atatupatia. Anasema sio mimi tu, bali watu wote waliopenda kufunuliwa kwake.
Kwake.
Maana yake kila mtu yuko kwenye mashindano, na mwisho wa safari, mwisho wa lile kusudi ambalo Mungu amempa, mwisho wa ile kazi ambayo Mungu amempa, kuna taji. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya. Ndio maana nimekuambia maisha haya tulionayo yanafananishwa, yanalinganishwa na michezo, ushiriki wetu kwenye michezo.
Bwana Yesu asifiwe.
Na sio tu kwamba tunashiriki, lakini mwisho wake iko taji, taji ya ushindi, taji ya haki.
Haki.
Na anayehukumu ni Mungu ambaye ni mhukumu wa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunafahamu huu ni mwaka wa kanisa lililo nini?
Hodari.
Sema huu ni mwaka wa kanisa lililo hodari.
Huu ni mwaka wa kanisa lililo hodari.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anatarajia kanisa lake lienee, listawi, lizidi, lisambae, liendelee kwa nguvu sana katika kila eneo bila kuzuiwa na chochote.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ili hivi vifanyike, lazima wawepo watu ambao watahakikisha hii kitu inatokea. Wawepo watu ambao watasimamia hili jambo lifanikiwe. Wawepo watu ambao watahakikisha haya mambo yanafanyaje? Yanatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Turudi katika kule kitabu cha Korinto, alikuwa anasema na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo ili kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Isiyoharibika.
Anasema kila mtu anayeshindana kwenye michezo hujizuia. Paulo anasema nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna namna fulani alitaka amalize nayo na akahakikisha amemaliza nayo.
Haleluya.
Kuna kasi fulani alitaka amalize nayo, akahakikisha amemaliza nayo. Kuna utayari fulani alitaka amalize nao na akahakikisha amemaliza nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo ya kuzingatia hapa katika kukimbia ili upate kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza tunakifahamu sana, nidhamu.
Haleluya.
Hebu sema nidhamu.
Nidhamu.
Mwambie jirani yako nidhamu.
Nidhamu.
Hakuna mwanamichezo yote ambaye hana nidhamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unafahamu hao wanamichezo wote, ubora wa mwanamichezo unapimwa Kwenye nidhamu, sio kipaji alicho nacho, kwenye nidhamu. Kuna watu walikuwa na vipaji vizuri sana, lakini kwa sababu walikosa nidhamu wamepotea. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hawakufikia kusudi lake. Mimi wakati nashabikia mpira nilikuwa nawafahamu watu ambao walikuwa na vipaji vizuri sana. Kama wewe ni mshabiki wa mpira utakuwa unamfahamu mtu anaitwa Mario Balotelli, Super Mario Balotelli, lakini aliishia kawaida sana japokuwa alikuwa na kipaji sana.
Amen.
Kwa nini? Alikosa nidhamu. Kuna vitu hakuweza kujizuia, hasira zake hakuweza kujizuia, utovu wa nidhamu fulani hakuweza kujizuia. Kwa pamoja alikuwa na kipaji kikubwa sana kuliko hata Cristiano Ronaldo, lakini hakuweza kufanyaje? Kufikia yale yaliyotarajiwa kwa sababu gani? Ana nidhamu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema hujizuia katika yote. Manake ana namna fulani, ana staili fulani ya maisha ambayo inaendana na kile anachokifanya. Wewe una staili ya maisha ambayo inaendana na kusudi ambalo Mungu amekupa. Una nidhamu fulani ya maisha ambayo inaendana na kusudi ambalo Mungu amekupa. Kwa sababu maisha yetu haya tunaishi yanafananishwa na wana michezo. Kwa namna gani utakuwa vizuri? Kuna namna fulani unatakiwa uweke, kuna nidhamu fulani unatakiwa uweke. Wana michezo wana nidhamu ya kula. Hawali kila kitu, unaelewa? Hawanywi soda. Wana michezo wote wanaocheza Ulaya hawanywi soda kama unavyokunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanakunywa juisi za matunda, tena matunda nini? Asilia, sio ya viwandani. Bwana Yesu asifiwe. Hawali chips hizi ambazo unakula.
Hallelujah.
Kwa wanakula vitu ambavyo vinanawirisha misuli yao, vitu ambavyo vinakomaza mifupa yao. Na wanahakikisha kabisa wataalamu wanawapangia kula hiki, wanalala muda unaotakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kwamba ikifika muda wa kulala kambini unalala, hata kama wewe mkubwa unalala.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanahakikisha analala muda unaotakiwa. Kwa sababu gani? Anataka awe vizuri sana, ajiwekee mazingira mazuri sana ili aweze kutoa matokeo yaliyotarajiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hawazururi ovyo. Nakupata mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Katikati ya msimu hawaonekani ovyo ovyo. Hawakeshi, hawaendi kwenye kumbi za starehe ovyo ovyo, kwa sababu wana nidhamu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hata mtu wa Mungu unapaswa uwe katika nidhamu ya maisha ambayo yanaendana na kusudi alilokupa Mungu. Ili udumu na kuwa na mwendelezo katika ushindi, ni lazima uwe na nidhamu. Hebu sema, ili nidumu na kuwa na mwendelezo katika maisha haya ya ushindi, lazima niwe na nidhamu.
Ili nidumu na kuwa na mwendelezo katika maisha haya ya ushindi, lazima niwe na nidhamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lazima, la sivyo utakuwa ni mtu ambaye okay, kuna wakati fulani, miezi fulani au wakati alikuwa vizuri sana, lakini baada ya hapo akapotea. Wakati fulani alikuwa moto sana, alikuwa anaomba yule, alafu kama anatakiwa akimbie kilomita 5 kila siku, anakimbia kila siku. Hata kama jana alikimbia, leo anatakiwa afanyeje?
Akimbie.
Akimbie. Kuna movie fulani nilikuwa naangalia zamani, sasa sijui naitamani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na watengeneza mtajua mtakuwa mmewahi kuangalia. Ni ya nani? Jet Li. Kwa walikuwa na mazoezi tokea udogo, wamezoezwa kuchukua mawe kuyapasua kichwani. Kwa wamefika wakubwa, ninachokikumbuka ambacho nilikipenda, anasema yani hii inaniboa, lakini anafanya kila siku. Kwa ana kijiji cha mawe hapa anayapasulia kichwani. Anasema inamboa, yani haumii tena, yani ameshafanya kiasi kwamba haumii, anayapasulia kichwani. Anasema inamboa, si ndio? Kwamba kila siku anafanya huu ujinga, lakini haachi kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Haachi kufanya. Kwa nini? Kuna nidhamu fulani anaye. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nidhamu fulani anayo.
Anayo.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hao kuna taji wanaitafuta, kuna jambo fulani wanalitafuta, lakini vivyo hivyo na sisi kuna taji isiyoharibika tunapaswa tuwe nayo, tunapaswa tuipate baada ya kukamilisha jambo fulani.
Hallelujah.
Sasa kuna vitu ambavyo na wewe lazima ujizoeze. Kwa mfano, kujizoeza kuomba. Hebu sema kujizoeza kuomba na kujilazimisha.
Kujizoeza kuomba na kujilazimisha.
Yeah.
Sikwambie mtu kwamba huu mwili unapenda kuomba. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Labda wewe umeuweza kwa nidhamu, lakini mwanzoni kuna hali fulani mwili huu utakuzuia. Utakwambia pumzika, utakwambia angalia kitu fulani, utakwambia piga story, utakwambia vitu vingi, lakini lazima ujizoeze. Mara nyingi nasema wakati ule ambapo hujisikii kuomba ni wakati ambao unatakiwa uombe zaidi, kwa sababu hujui ni nini kinakufanya usijisikie kuomba. Wanasema adui muombe njaa. Kwa shetani akitaka kukushika vizuri anakuhakikisha wewe uombe. Anahakikisha uko busy sana na ukirudi umechoka sana uombe. Wanajua huu moto unazidi kufifia. Siku mbili tatu huyu tutambeba mzima mzima. Kwa wakati ule ambapo hujisikii kuomba ndio unatakiwa ukazane, ujisimamie kabisa na uombe kama inavyotakiwa. Kwa sababu yupo adui. Hebu sema yupo adui.
Yupo adui.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jijengeni nidhamu ya kuomba.
Hallelujah.
Jijengeni nidhamu ya kuomba pasipo kujali nini kinaendelea au nini kinatokea katika maisha yako. Jijengee nidhamu. Fikiria Yesu Kristo alijenga nidhamu ya kuomba kila siku. Yesu Kristo alijenga nidhamu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jijengee nidhamu. Sema nijijengee nidhamu.
Nijijengee nidhamu.
Ni hata wakati mwingine nijilazimishe.
Hata wakati mwingine najilazimisha.
Jilazimishe inapotakiwa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mbona mmepoa watu wa Mungu? Lakini kitu cha pili, tuangalie andiko hili Matendo sura ile ya 6 mstari ule wa 4. Kitabu kile cha Matendo sura ile ya 6 mstari ule wa 4. Soma hapa nasema, oh Yesu wangu. Matendo sura ile ya 6 mstari ule wa 4. Lagabrahasika ya kiana mahasika. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Matendo 6 mstari wa 4 anasema na sisi.
Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa ilikuwa ni wakati ule wa mitume.
Hallelujah.
Sasa kulikuwa kuna mambo mengi, lawama nyingi na watu wanakosa huduma fulani. Kwa hiyo wakasema tuwachague watu ambao watasimamia hii kazi na sisi tutadumu. Walielewa wajibu wao. Wakasema tutafanyaje? Tutadumu. Hebu sema nitadumu.
Nitadumu.
Maana yake ni jambo la mwendelezo, hakuna kustop, hakuna full stop. Ni swala la mwendelezo. Anasema tutadumu katika kuomba na katika kulihudumia nini? Neno. Maana yake walielewa, si walitembea na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Waliona maisha yake, waliona lifestyle yake, waliona nidhamu yake iliyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika vitu vyote, unajua wanafunzi hawakuomba kingine chochote, walimwambia tu Bwana tufundishe nini?
Hallelujah.
Kuomba. Kwa sababu walijua tofauti iko hapa. Tofauti ya huyu mtu iko hapa. Wakati wengine wote tunajifunika mashuka gubi gubi, yeye yuko mlimani anaomba. Wakati wengine tunakoroma, yeye ananena. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitadumu katika kuomba kila siku.
Hallelujah. Nitadumu katika kuomba kila siku.
Na mara nyingi nasema hii nguvu ya kuomba iko sana katika muda, ila katika mwendelezo wa kuomba. Kwa kama unaomba lisali moja kila siku, hakikisha kila siku unaomba. Usiluke luke kama chura. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Sawa. Yaani Jumatatu lisali moja, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, kila siku. Unapofanya hivi unatengeneza misuli ya ajabu katika ile swala, kiasi kwamba itakapofika wakati utaona lisali moja umeomba kama dakika moja. Yaani utajikuta tu, kumbe muda umeisha tayari. Kwa sababu nini? Una misuli katika hilo jambo. Kwa hapo unaweza ukapanua sasa. Nasema masaa mawili. Ukaanza kushughulika na masaa mawili. Masaa mawili tap ukaya mudu. Na unajua ukishafanya jambo baada ya miezi mitatu kila siku inakuwa ni tabia yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukifanya jambo hilo hilo kwa kurudia kila siku, baada ya miezi 3 inakuwa ni tabia yako. Kwa hiyo ukitaka kuwa na tabia ya kuomba, hakikisha unafanya kwa siku 90. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio maana mimi nakuaga na program za siku 90.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka jambo fulani litoke kwake, nakuwa na program ya siku 90. Nafanya hiki kitu kwa muda huu fulani, inakuwa tayari sehemu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajilazimisha hivyo, unajizoeza hivyo, nidhamu ya kuomba kila siku.
Hallelujah.
Nasema kila siku.
Kila siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna mtu ananisikia, mtu wa Mungu hapa?
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo unaomba kila siku, sio tu wakati fulani unataka kufanya jambo fulani au umepangiwa kuhudumu fulani au umepangiwa hapana. Inakuwa ni ya kwako hiyo. Inakuwa ni ya kwako. Yaani ni maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya pili ambapo unatakiwa uzoeze ni usikivu kwa neno la Mungu.
Hallelujah.
Hebu sema usikivu kwa neno la Mungu.
Usikivu kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Usikivu kwa neno la Mungu. Haya ni mazoezi yako ya kila siku. Usikivu wako, namna unavyolisikia neno na mwitikio wa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hakikisha unajilisha neno ipasavyo, kula ipasavyo neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu ipasavyo. Na tuna material mengi sana. Sasa hizi tuna mitandao, tunaweka mafundisho. Telegram kuna mafundisho, YouTube kuna mafundisho, kuna mafundisho kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Rhapsody, kuna vitu vingi.
Hallelujah.
Usikivu wako wa neno la Mungu kila siku, na hili nalo linatakiwa liwe swala la kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tenga muda wako. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haya mashindano ulioko yanahitaji sana kiwango chako cha kiroho kiwe vizuri.
Hallelujah.
Na kitakuwaje vizuri? Lazima ulijue neno la Mungu. Lazima ulifahamu neno la Mungu. Lazima ulitafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na mtu ananisikia hapa vizuri?
Hallelujah.
Okay. Biblia inasema katika ile Wakolosai 3 mstari wa 16 tunaofahamu, anasema neno la Kristo na likae kwa wingi.
Wingi ndani yetu.
Sema likae kwa wingi ndani yangu.
Likae kwa wingi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa liruhusu neno. Liruhusu neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Lisome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Litafakari neno la Mungu. Jifunze. Unajua kuna kusoma, kutafakari, kujifunza. Hivyo vitu vyote, jifunze neno la Mungu. Sikiliza neno la Mungu. Na nimekwambia usikivu. Kwa sio tu usikie, lakini lisikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lisikilize neno la Mungu. Liruhusu liingie ndani yako. Punguza muda wa vitu vingine vyote kwa sababu havina mchango katika mashindano yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ongeza muda katika haya. Ongeza muda katika haya. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Okay, waraka wa kwanza Timotheo sura ya 4 mstari ule wa 20. Tusome hili neno, waraka wa kwanza Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa 20. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa 20. Naam. Oh, haipo kwenye Biblia. Okay, achana na twende kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa 20. Nasikia nimenakili tofauti. Mithali sura ile ya 4 mstari ule wa 20. Mithali 4 mstari ule wa 20 anasema, Mithali sura ile ya 4 mstari ule wa 20.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu.
Sisio.
Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Maana ni uhai kwa wale wazipatao, na afya ya mwili wao wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwanangu fanyeni, sikiliza.
Haleluya.
Hebu sema sikiliza.
Sikiliza.
Anasema sikiliza maneno yangu. Anasema tega sikio, kwa sababu nimekwambia sio tu swala la kusikia, lakini sikiliza, tega sikio, uzisikie kauli zangu, zisiondoke wapi?
Kinywani, machoni pa.
Machoni pako. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Manake uzitazame. Kadri unaposikiliza uzitazame. Uzitazame kwa vile ambavyo zinaongelea. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Nakumbuka tulikuwa tunajifunza kuona, si ndio? Kuona kwa imani. Kwa hiyo zitazame, anasema zisiondoke machoni pako. Zitazame. Anasema uzihifadhi ndani ya moyo wako.
Ndani
Anasema maana ni uhai kwa wale wazipatao.
patao,
Hebu sema wale wazipatao, na afya kwa mwili wao wote.
wale wazipatao wote.
Maana sio kila mtu anazipata, ila aliyeamua kusikia, aliyeweka usikivu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sio kila mtu, hata hapa neno la Mungu tunafundisha, sio kila mtu anatoka kama ambavyo linavyohubiriwa au linavyofundishwa. Inategemeana na usikivu mtu aliyoweka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Inategemeana na usikivu. Ndio maana nikasema usikivu wako wa neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nidhamu ya hivyo vitu ni muhimu sana.
Haleluya.
Zaidi unaweza ukaangalia nidhamu ya rohoni. Kuna somo tulijifunza nidhamu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Itakuelezea zaidi. Lakini jambo la pili, uwazi au ubayana wa kusudi lako. Hebu sema uwazi au ubayana wa kusudi lako.
Uwazi au ubayana wa kusudi lako.
Nimekwambia cha kwanza ni nidhamu, lakini cha pili ni uwazi au ubayana wa kusudi lako. Na tumesema somo linaitwa kimbia ili ufanyeje? Ushinde. Mwana michezo yote hukimbia ili afanyeje?
Ushindi.
Ukiona watu wamekaa pale wana lengo la kufanyaje? La kushinda.
Ushindi.
Sio kumpa company mtu. Sema twende nikakupe company kwenye mashindano. Ana lengo la kufanyaje? La kushinda. Kuna taji anayo hata kama wametoka nchi moja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawako pale kwa kupeana company, bwana twende wote kwa pamoja. Ana lengo la kushinda. Kwa lazima iwe wazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Iwe wazi, sema iwe wazi ndani yako.
Iwe wazi ndani yangu.
Maana yake iwe clear ndani yako ya kwamba unataka nini. Kusudi liwe wazi ndani yako. Kama ni mtumishi wa Mungu, kama unafanya kitu chochote kwa ajili ya Bwana, iwe wazi ndani yako. Nataka nifanye vizuri kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna taji iko kwa ajili yangu.
Haleluya.
Nataka nifanye vizuri sana. Kwa iwe wazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kuna watu wananifurahisha siku hizi wanafanya vizuri mpaka nasema yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise team wakiwemo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wapigie hata makofi. Haleluya. Yes, wanafanya vizuri. Nikiangalia nasema okay. Yes. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya. Sasa kila mtu kwa sehemu yake, kila mtu kwa namna alionao, kwa kile ambacho Mungu ameweka au kwa nafasi ambayo tumekupa kufanya, lazima iwe wazi ndani yako kufanya vizuri, kufanya vizuri sana, sio tu kufanya ili mradi au kufanya kwa sababu umeambiwa au kufanya kwa sababu tu.
Bwana Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema sifanyi tu ili mradi, nafanya ili iwe vizuri sana.
Sifanyi tu ili mradi, nafanya ili iwe vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nafanya ili iwe nini?
Vizuri sana.
Kwa hiyo nimesema watu wa praise wanafanya vizuri, watu wa media nao wanafanya vizuri sana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa iwe wazi ndani yako. Na inapaswa kuwa akili yako, yaani unapaswa kufikiri namna hiyo. Usikubali chochote kile ila dhahabu au uzuri au ubora. Hebu sema nisikubali chochote kile ila uzuri au ubora.
Nisikubali chochote kile ila uzuri au ubora.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Usikubali chochote kile ila uzuri. Na unapaswa uelewe, kwa mfano hapa tunaposema ushindane, tuko kwenye mashindano, sio kwamba unashindana na mpendwa mwenzio. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasema sasa yule hapa ndo pa kumpiga.
Hapana. Unashindana na wewe wa jana, unashindana na wewe wa juzi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini zaidi ya yote unashindana na falme na mamlaka. Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya nini? Ya damu na nyama.
Damu na nyama.
Anasema imani nimeilinda. Nani alikuwa anatafuta imani yake? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Maana kuna mtu ambaye alikuwa anaitafuta imani yake kama simba ungurumaye. Oh, anatafuta mtu afanyeje? Ammeze. Na utajuaje mtu amemeza? Amesusa huduma. Utajuaje mtu amemeza? Yuko legelege sana. Hashindani tena ili ashinde. Anafanya tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usikubali chochote kila ile ila ubora.
Hallelujah.
Sema nisikubali chochote kile ila ubora, uzuri, ukamilifu.
Nisikubali chochote kile ila ubora, uzuri, ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa tunashindana na wale walio kinyume chetu. Tunashindana na falme, tunashindana na namna za giza ambazo huwa zinajaribu kukatisha tamaa, kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kukufanya usione yale ambayo unatakiwa kuyaona. Na wakati nilielezea hapa vitu ambavyo anavitumia adui kufanyaje? Kuzuia watu wasifanye kusudi la Mungu kwa ukamilifu. Mojawapo wanawakatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukiona wakati wote unajisikia kukata tamaa, tayari adui anakushambulia au kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema basi kama watu wenyewe ndio hivi, kama huduma zenyewe ndio hivi, kama utumishi wenyewe ndio hivi. Kumbuka uko katika nini? Mashindano. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kimbia ili upate kushinda.
Kushinda.
Lakini cha tatu, umakini. Hebu sema umakini.
Umakini.
Sema tena umakini.
Umakini.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unaweza ukalielewa kusudi lako likawa wazi ndani yako, lakini ukakosa umakini kama watu wengi ambavyo wanakosa. Shetani huwa analeta vilagai, vitu ambavyo vinakutoa katika focus yako. Kwa hiyo ni lazima ushikilie umakini wako. Watu wanaokimbia kwenye mbio, macho yao yanakuwa wapi? Sio tu mbele, yanaangalia mwisho. Nitamaliziaje? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yupo fulani katika uwanja anamshangilia, hamwangalii, yani akaanza bwana niko, unaniona?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yuko focused.
Hallelujah.
Hebu sema niko focused.
Niko focus.
Paulo anasema nasahau yaliyopita, si ndio? Maana hata kama alifanya vizuri jana, anasahau, anaangalia. Sema niko focused.
Niko focus.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nimewapita wale, unaona mwanamichezo anaweza kawa amewaacha wenzie nyuma, lakini hageuki kuangalia.
Hallelujah.
Ushawahi kuona watu wanavyokimbia mbio? Ushawahi kumuona Usain Bolt anavyokimbia mbio? Hageuki yeye, yani kama yuko peke yake katika hizo mbio. Yeye na mbele. Sema ndio inavyopasa niwe.
Ndio inavyopasa ni.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii itakusaidia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anapoangalia wenzie ndio anasema, kumbe mimi nafanya sana.
Hallelujah.
Ngoja nifanye taratibu. Mwingine anaangalia, kumbe niko peke yangu. Focus. Hebu sema uwe focus. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Kwa umakini ni muhimu sana. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Na umakini unaweza kuondolewa kama vitu vya jana, changamoto au nini, usiziangalie hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na cha mwisho kwa siku ya leo, hebu sema pigana.
Pigana.
Hebu sema tena pigana.
Pigana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua tunaposema mtu ni shujaa, hakuna ushujaa pasipo nini? Yes, mapigano. Wiki iliyopita nilisema tu shujaa, Mungu yuko katikati yako, yuko ndani yako. Kwa hiyo tunaposema shujaa, maana yake ndani yako kuna namna ya kupambana, ya kupigana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Sema mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Ili ushinde lazima ndani yako iwepo hali ya kupigana. Tunaishi dunia ya ushindani. Na ushindi hauletwi tu mezani kwamba tunakutengea haya bwana umeshinda. Hauna ushindi wa mezani katika mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema hakuna ushindi wa mezani.
Hakuna ushindi wa mezani.
Lazima upigane.
Lazima upigane.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nimevipiga vita vizuri vya nini?
Imani.
Vya imani. Kwa lazima upigane. Uonyeshe kutosarenda, kutosalimu amri, uonyeshe kutoshindwa. Na hii ni roho ya ushindi. Sema roho ya ushindi.
Roho ya ushindi.
Haukubali kushindwa.
Haikubali kushindwa.
Umefanya mambo mara ya kwanza, umeona matokeo hayajaja sahihi, useme basi bwana. Ndani yako kuna nini? Mpiganaji, kuna shujaa. Shujaa haachi kwa sababu amekutana na upinzani, anaacha kwa sababu amemaliza, amefika nini? Mwisho. Sema lazima nipigane.
Lazima nipigane.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema tena lazima nipigane.
Lazima nipigane.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa unaposhindwa mara ya kwanza au unapoonekana hujafanya vizuri mara ya kwanza, haimaanishi chochote kile. Shindania kile ambacho unakitaka. Shindania kile ulichokiona, shindania kile ulichokiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ushindi haupatikani kwa vile ulivyoanza, bali kwa vile ulivyo nini?
Maliza.
Maliza. Umenisikia hivyo? Ndio maana mshindi anapatikana wapi? Mwishoni. Hawatoi taji mwanzoni pale, wewe una miguu mirefu tunakupa. Inatolewa mwishoni. Kwa hiyo hakikisha unapigana ushindi. Unajua siku hizi kuna watu wengi wanajaribu kuondoa ari ya ushindi. Mwambie sio mbaya, wewe hata ukiwa watatu, wanne, watano. Shindana uwe vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe bora sana, uwe kielelezo, uwe mfano wa kuiga. Fanya vizuri sana. Mungu anastahili vilivyo vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema baba yangu anastahili vilivyo vizuri sana.
Haleluya. Baba yangu anastahili vilivyo vizuri sana.
Sema tena baba yangu wa mbinguni anastahili vilivyo vizuri sana.
Baba yangu anastahili wa mbinguni anastahili vilivyo vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Okay, nataka tuangalie mstari. Yoshua sura ile ya 14 mstari ule wa 6. Yoshua sura ile ya 14 mstari ule wa 6. Yoshua 14 mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema wakati huo.
Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgal na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi, wakamwambia, wewe wajua hilo neno la Bwana lililomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nalikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwenda pamoja nami waliiyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imeikanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu.
Soma 11 anasema hata sasa.
Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo, kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, Kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani.
Basi sasa,
Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye maboma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje, na kama Bwana alivyonena.
amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma habari ya huyu mtu utamwona jinsi gani alivyokuwa ni shujaa. Caleb anaelezea jinsi ilivyokuwa walivyoenda kupeleleza, na yeye alienda sehemu inayoitwa wanaoishi wa Anak. Unajua wa Anak? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Watu warefu, majitu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Na unaposema watu warefu usifikirie Frank.
Bwana Yesu asifiwe.
Na watu warefu ukafikiria futi 8. Nikuelezea mtu tu kwenye Biblia anaelezewa kitanda chake ilikuwa ni futi 14. Kwa hiyo uelewe ni tunaposema majitu alikuwa ni majitu kiasi gani? Futi 14. Lakini huyu jamaa anasema nipe ulo mlima. Bwana Yesu asifiwe. Haogopi. Wenzio walikuja wakaleta habari mbaya, sema tumeona wana wa Anaki huko, wale ambao wanakula watu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wanasema mimi mwili wangu uko tayari saizi, uko tayari kwa vita, uko tayari kwa ajili ya kutoka na kufanyaje na kuingia. Yaani yuko tayari. Caleb. Na Mungu akasema ni Yoshua tu na Caleb ndio atakaoingia Kanaani. Kwa nini? Alikuwa ni mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa na ukisoma mbele huko Yoshua na Caleb aliwafukuza wa Anaki, wakaondoka, wakaacha ile nchi, wakaacha ule mlima, na yeye na familia yake wakakaa pale kama ambavyo Bwana alisema. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Lakini alikuwa na nini ndani yake? Alikuwa na ushujaa, alikuwa na roho ya kupigana. Pamoja zilikuwepo changamoto, pamoja ulikuwepo ugumu tena unaotisha, lakini hakuyeyuka moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa kuyeyuka moyo.
Haleluya. Nakataa kuyeyuka moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunapoongelea kupigana, maana yake ni ile hali ya kutoyeyuka mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uko tayari kukabiliana na chochote kile, hali yoyote ile, kwa sababu lazima zitakuwa. Ngoja nikuelezee tu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kila hatua unayovuka, kila hatua unayoingia kuna upinzani tofauti.
Haleluya.
Na ili uende hatua inayofuata lazima ushinde huo upinzani ulionao sasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Maroho ya kuzimu yako hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unapopanda kiroho, unapoongezeka, changamoto ulizokutana nazo jana sio utakazokutana nazo leo. Maroho uliyokutana nayo jana sio utakazokutana nayo leo. Kwa kila wakati upinzani unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia unaweza ukayeyuka mioyo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukiangalia vikwazo vyako, ugumu unaokutana nao, unasema mimi basi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mungu afanye kazi na waoga. Hebu sema Mungu afanye kazi na waoga.
Mungu hafanyi kazi na waoga.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anafanya na watu imara, watu walio tayari, watu walioiva. Wako wapi hao watu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Namna utakavyokuwepo inategemea na ile point ya kwanza, maandalizi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini wana wa Israeli wote wayeyuka mioyo walipomwona Goliath? Walikuwa hawajaandaliwa kukutana na mtu kama yule. Kwa walipotokea kila mtu tumbo lilisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi ambaye Mungu alimwandaa, unajua ukisoma unaweza unamfahamu simba, unamfahamu dubu, amchukue swala alafu wewe upate ujasiri wa kwenda kumnyang'anya swala katika kinywa cha simba.
Haleluya.
Amchukue kondoo wako, wewe useme lazima nirudishe kondoo mzima. Wewe unaenda unamnyang'anya kondoo katika kinywa cha nani?
Simba.
Wewe ujasiri unaofahamu?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi Mungu alimwandaa. Ilipofika alipomwona akasema, huyu mpuuzi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliandaliwa, sema aliandaliwa.
Aliandaliwa.
Kwa hiyo maandalizi sehemu ile ya kwanza huku kote itakusaidia huku kutembea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tuko hapa wengine siku ya leo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni wakati wa maandalizi.
Haleluya.
Hebu simama kwa miguu yako. Ni wakati wa maandalizi. Bwana anakuandaa kwa ajili ya kazi.